Karibu sana kwenye mradi wetu wa Wadada Center ambao umekuwa ni daraja kubwa sana kwa wadada, wasichana ambao wanahitaji mitaji. Ninaye dada Husna ambaye ni mmoja kati ya mnufaika wa mradi wa Wadada Center. Amefanya kazi na amemaliza mkataba wake. Kwa hiyo hapa tunaongea mawili matatu. Husna, kwanza hongera.
Asante.
Hongera sana. Tuambie wewe ulivyokuja hapa ulikuwa na malengo gani?
Nilikuwa na malengo ya kwenda kujifungulia sehemu yangu ya biashara.
Kwa hiyo ulikuwa umekuja kutafuta mtaji.
Ndiyo,
Okay. Na umeshamaliza mkataba wako.
ndiyo.
Kwanza hongera sana kwa mtu ambaye ana malengo, mara nyingi lazima atatoboa, anapambana mpaka mwisho, kwa sababu hakuna kazi isiyokuwa na changamoto.
Asante. Ndiyo,
Tukitaka kutafuta changamoto hatukosi, lakini ukiwa na malengo zile changamoto zinakuwa ni ndogo, hazikuzuii.
ndiyo.
Kwa hiyo hongera kwa hilo.
Asante.
Kwa hiyo unataka ukafanya biashara gani? Ulikuwa unatafuta mtaji kiasi gani kwa ajili ya biashara gani?
Na ujuzi wa kushona nguo.
Wow.
Kwa hiyo najua kushona, kilichokuwa kinanitesa, cherehani nilikuwa nayo kabla. Kilichokuwa kinanitesa ni mtaji. Kwa hiyo ni mtaji.
Kilichokuwa kinakutesa? Wako wengi sasa hivi wanateseka na mtaji na nguvu wanazo na fursa zipo, lakini wamekalia tu wanaendelea kuteseka. Wewe ukawa mjanja.
Ndiyo.
Ulitusikia wapi kipindi hicho?
Kipindi yani mara ya kwanza kusikia nilikuwa nakusikia kwenye Radio Kili FM natangaza mambo ya tiba tiba.
Fursa. Kama mimi sikusikia.
Hujaisikia?
Hao watakuwa wanatumia jina langu.
Mimi basi niliwahi kusikia hapo.
Sihusiki kabisa na mambo ya tiba.
Nikaja nikaambiwa na dada.
Mimi nimefanya kazi na East Africa TV, masuala ya WanawakeLive, nilikuwa naongelea masuala ya wanawake kupambana kutoka kwenye ukatili.
Kuna siku nilikuona kwenye Dadas,
Dadas pia nimefanya nao, Channel 10 pia nafanya nao 50-50.
kwenye Channel 10 Jumapili.
Okay. Lakini hao wengine hao wa tiba si wa nini?
Nilikuwa nakuona huko.
Hao watakuwa wanatumia jina langu.
Basi huko mimi ndo niliwahi kukusikiaga huko.
Au wewe ndio umechanganya. Kwa hiyo wakati huo ulikuwa unafanya nini?
Ndo yani ndo nilikuwa nimemaliza kushona, nishamaliza kuna nini ufundi nishaumaliza, lakini nikawa niko tu nyumbani
Kusoma. Umekalia ufundi wako sasa.
nikipata kinguo kimoja nashona, lakini nilivyokuona kwenye Dadas unaongea ndo nikakutafuta Instagram nikapata maelekezo ndo nikaja hapa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hapa
Jamani, ni juzi tu hapa. Umeona jinsi yani mwaka sio muda mrefu.
sio muda mrefu.
Yaani kufumba na kufumbua mwaka umekata, umemaliza mkataba wako.
Ndio,
Okay, sasa vipi? Umeshapata kile ulichokuwa unakikusudia?
ndio nimeshapata na nishaanza kununua vifaa,
Umeshaanza na kununua vifaa?
vitambaa tayari kwa bado naiona maana cherehani nilikuwa nayo tayari.
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji hela ya vitambaa na nini? Cherehani si ziko aina nyingi. Kuna za kudarizi, kuna za kushona, za kushona.
Cherehani nilikuwa nayo ya nanili butterfly ya kushona na hiyo ya ile ya nanili ile ya overlock,
Ya kufanyaje? Overlook. Hizo ulikuwa nazo.
nilikuwa nazo.
Okay. Kwa hiyo ulichokuwa unatafuta?
Kwa ilikuwa bado ni mtaji vitambaa, mtaji frame, kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu nimepata.
Okay. Frame. Umepata. Wow. Na nawaambiaga hivi, unapata mtaji wako bila kukopa mtu, bila kuingia madeni, lakini pia mtoto wa kike bila kutoa utu wako. Unajua wanawake, usipokuwa na kazi, yaani lazima kuna namna tu utatumia njia ambazo sio halali.
Ndio,
Utatumia mwili wako ndio mtu akuwezeshe, na asikuwezeshe vile unavyotaka.
ndio,
Akaishia tu kukupa vitu vidogo vidogo huku unatumika.
usifikie lengo,
Usifike lengo. Umeona?
ndio
Kwa hiyo wewe kwa kupitia hii kazi umefikia malengo yako.
nimefikia malengo.
Wow, mimi nakupongeza sana.
Asante.
Sana, umekuwa ni inspiration kubwa. Wasichana wengi wanaofanya kazi wakatimiza malengo yao, especially wale ambao wanahitaji mitaji, wenye malengo ya mitaji ya biashara. Yaani mnakuwa ni inspiration kubwa sana kwa wadada wengine ambao wako mtaani, wao bado wana fikra zile za kizamani, wanafikiri hizi kazi ni zile za zamani. Dada wa 30,000 mtaani hawajui kwamba tumeshafanya kazi kubwa ya kufanya mapinduzi makubwa. Hizi kazi sasa hivi ziko kwenye level zinaheshimika.
Ndio,
Ukienda kwenye nyumba ya mtu unafanya kazi kama mfanyakazi tu mwingine wa kawaida, si ndio?
ndio,
Wewe mazingira yako ya kazi yalikuwaje?
yalikuwa mazuri, mazuri kabisa.
Mazuri kabisa.
Ndio,
Hakukuwa na changamoto za ukatili, manyanyaso na vitu vingine vya namna hiyo.
namshukuru Mungu kwa mna
Wow. Basi kwa hiyo labda unamshauri nini mdada mwingine ambaye anateseka? Ulisema ulikuwa na nini kinakutesa mtaji?
mtaji.
Anayeteswa na swala la mtaji unamshauri nini?
Asikae akabweteka nyumbani akasubiria vya kuletewa, vya kuletewa
Akasubiria nini? Vya kuletewa havipo au kama vipo vina changamoto zake.
vina changamoto. Kwa hiyo apambane, atumie mikono yake, nguvu zake mwenyewe, ajiwezeshe.
Ehe. Wow. Wow.
Safi sana. Kwa hiyo sasa hivi unaenda wapi?
Asante.
Na sisi ndio wateja wenyewe sasa, uanze kutushonea.
Sasa hivi naelekea Moshi.
Nyumbani ni Moshi.
Nyumbani ni Moshi.
Kwa hiyo biashara utakuwa unafanyia kule kule Moshi, sehemu gani?
Nitakuwa nafanya Himo.
Imo.
Ndio, nitakwenda Himo.
Ah, okay. Imo lazima tupite.
Ndio.
Sisi tunaenda Kibosho huko, Imo lazima tupite. Tukija huku na tukiwa tunaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo pale ndio unaenda kuweka nani biashara yako.
Ndio.
Sawa kabisa. Lakini sasa hivi biashara zinafanyika pia online. Kama sisi tukiwa dau, mtu akiwa popote pale, jitahidi kutumia mitandao pia kufanya biashara yako. Ukiwashonea watu, unapiga picha, unaweka kwenye mtandao. Sisi ambao unatufahamu na unatushonea pia, tukivaa nguo zako tunaposti pale, tunaweka. Yaani usitumie pia hii fursa, itumie vizuri.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Umeshanifahamu. Kwa hiyo ukienda kule sema nguo ninayoanza nayo ni ya Superwoman.
Ndio.
Akivaa pale ananitangazia, anaweka namba yangu, basi wateja, alimradi wewe unajua kushona vizuri, si ndio?
Ndio. Sawa.
Basi sisi kwa niaba ya kituo chetu cha Wadada Center tunakutakia kila la heri. Mungu aende akabariki biashara yako, kazi ya mikono yako, jasho lako ambalo umelitafuta, yani biashara iende ikasimame, ili huo mtaji uzaliane, ukawe mjasiriamali mkubwa, uwe na viwanda vya ushonaji, ushonee makampuni, ma uniform, manini, yani usiende tu kushona nguo moja moja.
Amin. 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 Amin.
Lakini
Nami pia nawashukuru. Bila wewe, bila nyinyi nisinge, bado ningekuwa nashona vinguo moja moja, bado ningekuwa nasubiria mama aniletee hela ya mafuta,
mwisho mwisho ungetoka kwa mama ungetafuta tu.
aniletee hela ya nani hichi, ningekuwa nanilivya hapa hapa. Lakini nashukuru nimekuja Wadada Center, nimepata na nimejua mengi zaidi.
Yeah. Wow. Umejua mengi zaidi eh? Basi tunashukuru sana kwa Mungu kwa kutupa hii huduma, kwa sababu bila Mungu tusingeweza kufanya.
Ndio, ndio,
Mungu ndio amenipa hayo maono na akaweza kunisaidia kuyafanyia kazi mpaka ikatokea Wadada Center. Kwa sababu na mimi nilikuwa dada wa kazi tu wa kawaida kabisa, tena mshahara wangu ulikuwa 5,000.
ndio,
Lakini baada ya kufanya na kuona experience mbalimbali, Mungu akanipa maono ya kwamba kwa nini sianzishe kituo cha wadada ambao watatoka mikoa yote ya Tanzania waje wafanye kazi katika mazingira salama, kwa sababu mimi nina uwezo wa kuwatetea na kupigania haki zao. Basi wakafanye kazi ili wapate mitaji kama mimi nilivyopata mtaji kupitia hii kazi.
ndio.
Namshukuru Mungu, hayo maono ameendelea kuyapanua, ameendelea kuyasimamia, na kwa kweli maelfu ya wadada wamekuwa wakipita kwenye hichi kituo, maelfu kwa maelfu, ni wengi sana. Toka tumeanza hii kazi ni wasichana wengi wamepita hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mimi sitaki kusema ni mimi, ila nataka sifa na utukufu vyote nimrudishie Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila yeye tusingeweza.
Ni kweli.
Sasa ukikutana na wasichana huko wanaoteseka huko na mitaji, uwaelekeze, waambie waje Wadada Center, waache ujinga.
Sawa,
Maisha ya kutegemea wanaume huko yashapitwa na wakati.
kuna fursa za bure, hayalipi. Ndio,
Watazalishwa, watatelekezwa, watateseka. Mwanaume atakuspoili siku za kwanza, baada ya hapo anakuchoka wewe na watoto wako, basi yani inakuwa ni vurugu.
ndio,
Yeah, kwa hiyo waambie tu kwanza wajijenge, wakishajijenga maisha yapo haendi kokote.
sawa,
Karibu tena.
asante.